Bwana, nikuibie tu siri, mimi nimefunga ndoa muda.
Ha?
Mashallah.
Mashallah. Umebadilisha dini ya Aunty Ezekiel au imekaaje?
Anaitwa Rahma yule. Bi Rahma. Yeah.
Sasa bwana, mbona umeifanya kimya kimya, wenzako wanapiga masherehe, watu wanaenda Nigeria, wanarudi Tanzania.
Hayo sio maisha yangu kaka. Hizo hela nazitolea wapi kile nayo? Nataka nifilisike.
Ndugu yangu kweli.
Shughuli si tangaze kwa changije. Sasa wewe mwanangu uko wapi mzee wa West Bongo si mzee wa nani? Inakuwa sio kweli, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo mimi kusema kweli sipendi sherehe. Yaani kitu cha kwanza mimi sipendi sherehe, yani kabisa. Kwa hiyo kufunga tu ndoa ni jambo la kheri na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Una muda gani mpaka sasa hivi ndoa yako kabisa?
Acha nisiongelee sana muda, lakini nimefunga ndoa kabisa kwa haki zote, mashehe na kila kitu, wachomwa ubani kaka, ikasomwa dua nzito sana, nikafunga ndoa tena ya baraka nzito, ilifungia kule kule Bumbuli Sikute. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Hakuna siri yoyote ambayo imekufanya kwamba usitangaze harusi yako au ndoa yako? Kuna watu wengine tunaonaga wanafanya sherehe wanaalika watu.
Hapana, mimi tu kwa sababu tu binafsi yangu nihisi kama ndoa yangu mimi sio ya Watanzania, ni ndoa yangu mimi na mke wangu. Kwa ndio maana nikaika sana ndani. Hizo kwamba eti nimekaa tu nikafikiria nisitangaze, hapana, hamna siri yoyote. Ni ndoa tu, yani ndoa yetu ni ya kawaida kinoma.
Au unaogopa mambo ya husta, mambo ya Ali Kamwe
Sijui hata hamna, sijui hata kama huo mchele kilo 16 ulifika.
Ah?
Ilikuwa very normal, very simple, short and clear.